Hakuna dhambi leo inatumaliza ummati Muhammad kama dhambi ya zina. Zinaa ni dhambi mbaya. Ma min dhanbin a'zam inda Allah ba'da shirki min nutfatin wad'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah. Hakuna dhambi ambayo ni kubwa zaidi mbele za Mwenyezi Mungu baada ya dhambi ya ushirikina kuliko dhambi ya mwanamume kuweka mbegu zake za uzazi katika mfuko wa mwanamke ambaye si halali yake. Hii dhambi ni ya pili baada ya shirki, ni dhambi ya pili. Bahati mbaya leo zinaa imerahisishwa mpaka imefikia pahala badala ya kumstaajabu anayezini anamkosea Mwenyezi Mungu, anastaajabiwa asiyezini. Yaani watu wanaweza wakala viapo kwamba haiwezekani kwamba hajazini yule, haiwezekani, labda hayo anaumwa. Tukifikia hivyo, kama hatukanyani, itashuka adhabu kwa wanaozini na ambao hawazini. Kwa ajili hiyo, kila mmoja asingoje dhambi ya zinaa ikanywe na mashehe. Unaweza kumwambia mwenzako kwamba bwana wewe oa bwana, wanawake wamejaa, oa, acha zinaa. Lakini tumefikia mahala ni sehemu ya sifa mtu kujisifu kwamba na wanawake wengi anao wazini, mtu kuzini na mwanamke fulani mzuri ni sehemu ya sifa. Man adhnaba wa huwa yadhahaku dakhala nnara wa huwa yabki, yoyote mwenye kufanya dhambi na hali yeye wakati ule anacheka anajisikia raha, ataingia motoni hali ya kuwa analia. Inna ahla nnari la yabkun hatta law ujriyat sufunu, hatta law ujriyat sufunu fi dhumuihim lajarat, watu wa motoni watalia mpaka itafikia mtu lau kama yale machozi linapitishwa jahazi lingepita jahazi. Anayesema hivyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu haamini kwamba machozi anaweza yakawa mengi mpaka jahazi likapita, kama anajenga shaka na Mtume, atakiwa Muislamu aendelee kuelimishwa. Huu ni wakati mbaya, wakati ambao ule uzinifu tunauhalalisha kivitendo, tunauharamisha kimaneno. Tuuharamishe uzinzi kwa maneno, tuuharamishe uzinzi kwa vitendo. Ifikie pahala mtoto wako wa kiume unamkanya juu ya kwenda kuwazini watoto wenzako. Isifikie pahala ulinzi leo analindwa mtoto wa kike tu, wa kiume halindwi. Isifikie hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwa vitendo kuikemea zinaa, baada ya mtu mmoja kumwendea Mtume na kutaka ruhusa ya zinaa. Ya Rasulullah, idhan li bizina, e Mtume wa Mwenyezi Mungu niruhusu ni kazini. Masahaba akamzogoma yule. Walipomzogoma Mtume akamwambia mwacheni. Akamuita, msogelee karibu. Mtume alikuwa na karama za kitume, nsogelee karibu. Wale masahaba walidhani yule ni mjeuri, anafanya ujeuri. Msogelee karibu. Akamsogelea karibu, akapata ile shafaka na huruma ya Mtume. Akamuuliza, unaipenda hiyo zinaa kwa mama yako? Akaruka, sema la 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 ya Rasulullah, hapana, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sipendi mama yangu aziniwe. Bwana Mtume akamwambia, na hata watu wengine hawapendi mama zao waziniwe. Kumbe hii ndio nidhamu. Yule mwanamke unayemzini unayempata kwa urahisi ni mama wa watu yule. Watoto wa yule mama wanaumia, pengine hawana maamuzi, lakini wanaumia kama ambavyo na wewe ungeumia mama yako akiziniwa. Hii ndio utaratibu aliotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaipenda kwa dada yako? Akaruka. Kabla, na watu wengine pia hawapendi kwa dada zao. Kwa hiyo ule wakati unaona mtoto huyu mzuri wa shule, mtoto huyu mpya, mtoto huyu mshamba, mfanyakazi huyu wa ndani hana pa kukimbilia, ni wangu mwenyewe, natafuna mwenyewe humu ndani kidogodogo. Tafuna, lakini na wewe nawe ufahamu majaza yake hiyo. Jambo la tatu la kujitathmini ni juu ya dhambi ya zinaa.